Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Stan Bakora. Kajala Masanja pamoja na Stan Bakora. Kajala Masanja kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kumchana Stan Bakora kuhusiana na issue ambazo Stani pamoja na Mwijaku walikuwa wanafanya za kuonesha kwamba Kajala Masanja na Harmonize wamerudiana. Unaona bwana, kwa mara ya kwanza Kajala alikuwaga kimya tu, lakini kwa mara ya kwanza ameweza kumchana Stan Bakora kuhusiana na hizo issue ambazo wanakuwa wanazifanya yeye na Mwijaku, ambako Stan Bakora ameposti hii ni video ya Harmonize, ilikuwa ni siku ya juzi. Hii video Harmonize aliposti kwenye akaunti yake Instagram, alikuwa na Abby Chams, na watu wanasema pia kwamba kuna uwezekano wa watu wakaingia wapo katika mahusiano ya kimapenzi Harmonize pamoja na Abby Chams. Sasa hapa Harmonize alikuwa amemtoa out Abby Chams akampeleka sehemu kwenda kuenjoy na nini, na Abby Chams hapo yuko anamrisha. Kuna hii video sasa Abby Chams yuko anamrisha Harmonize chakula, unaona bwana, lakini sura ya Abby Chams haionekani. Lakini yeye Stan Bakora amekuja na kuposti hii video alafu na kusema huyu ambaye anamlisha Harmonize ni Kajala Masanja, sio Abby Chams. Na amekuja hapa Stan Bakora na kuandika kwamba mkiambiwa vitu mwe mnanielewa. Anasema kwamba nakupenda sana Kajala Masanja, mwaka usiishe kama tulivyoongea, achana na maneno ya mbwa wanaotaka kupoteza furaha yako. Anasema Konde Harmonize anajua tuishaongea mengi. Unaona bwana. Sasa Stan Bakora anasema huyo ni Kajala Masanja, na anasema Kajala Masanja kama tulivyoongea, mwaka usiishe huu, usisikilize maneno ya watu, maneno ya mbwa wanaotaka upoteze furaha yako. Sasa Kajala Masanja hicho kitu bwana kikawa kimemkera, na amekuja hapa kumchana Stan Bakora kwa kumwambia kwamba nakuheshimu lakini umaku sitaki, tubaki kuheshimiana tu. Na kuheshimu lakini umaku sitaki, tubaki kuheshimiana tu. Sasa hapa hili umaku ni tusi ambalo kaligeuza. Unaona bwana, ni tusi ambalo kaligeuza. Sasa Kajala anasema na kuheshimu lakini umaku sitaki, tubaki kuheshimiana tu. Komenti za watu hapa ni nyingi, akasema kwamba afadhali aisee. Huyu akaja akasema eti umaku, kwa sababu kwamba bora aisee, kwa sababu kwamba muongezee kwamba muongeze kichwani bado anapumua. Huyu akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja safi sana, baki kwenye msimamo yako hivyo hivyo mwaya dadangu, tayari wewe nao au ushakuwa bibi, si unajua tena watoto wadogo asikuzoee. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba umaku tena jamani, Kajala Masanja hilo si ni tusi lako wewe. Huyu akaja akasema kwamba bubu mwisho wa siku akaongea safi kabisa. Yes, of course Kajala Masanja si mtu wa kuongea ongea, lakini ndio hivyo. Wanasema bubu akiongea aga anaongea, yaani bubu akiongea lazima aache maafa. Huyu akaja akasema kwamba umaku ndo nini jamani, na unawaijukuu wewe. Akasema kwamba Kajala Masanja ngoja nikusaidie kuligeuza, kwamba wacha nikusaidie kuligeuza ili Stan Bakora akuelewe. Akaligeuza hapa. Huyu akaja akasema mtu mzima hovyo Kajala Masanja, tusi gani hilo? Kwa sababu kwamba Kajala baki na msimamo wako tu, alikuzaririsha sana wewe na mwanao huyo Harmonize. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja umaku unamaanisha nini? Huyu akasema kwamba dada kachoka umaku. Akasema kwamba bora umeongea my dear. Kwa sababu kwamba bora umesema mwaya. Kajala Masanja piga kichwani bado anapumua. Kwa sababu kwamba Kajala ungerudi tu kwamba ungerudi tu ningekuchukia kweli kweli. Anasema kwamba mzee kama wewe unachukuliwaje na kijana mdogo hivyo? Anasema hatutaki bwana. Aise, mzee kama wewe unachukuliwaje na kijana mdogo hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kamtukana Stan Bakora ama kajitusi mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba renji tunayo na tunampa mwingine. Anasema kwamba halafu kadi hatutoi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja umeongea na roho yangu imepona mama. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja saizi wewe sio bibi tena, sio bibi Amara.
Bali ni bi. Ya, huyu akaja akasema pia kwamba kumbe umaku anasema kwamba na vinaweza kuwekwa pamoja. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja, yani dada, ukirudi kwa Konde utakuwa umetuzalilisha sana wanawake duniani, dunia nzima, walai haiwezekani. Utupu ulioonyeshwa aliyoonyeshwa mwanao akauone tena. Anasema kwamba hapana ise, no, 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 haiwezekani. Yakasema pia kwamba wapeleke polisi madamu, hata kama mimi nakuheshimu sana. Wapeleke polisi madamu, hata kama ni mimi siwezi kukubali. Yakasema kwamba Kajala Masanja mwambie umaku hufagilii, kila mtu abaki na jinsia yake. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja bibi Amara unatukana kumbe. Kwa sababu kwamba safi sana Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Kajala tulia na wewe unavojiona sasa, kisa kuambiwa tu unapendwa. Kajala Masanja unamwambia kwamba umwambie na Mwijaku sasa, au unamuogopa wa nini? Na yeye ndio kaanza kukuchafua muda wote, upo kimya, na ukimya wako ndio unafanya watu waamini kuwa ni kweli umerudiana na Harmonize. Of course, yani Kajala anapokaa kimya watu wanakuwa wanahisi kwamba labda ni kweli amerudiana na Harmonize, kumbe wala. Unajua Kajala sio mtu wa kuongea. Kajala sio mtu wa kupiga kelele. Kajala sio mtu wa maneno maneno kama ambavyo walivyo watu wengine. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, kwa hiyo tuseme Tanzania nzima Kajala Masanja ni wewe tu, hebu tuache bwana na stress zako za Januari. Huyu akasema kwamba Kajala Masanja hakuna siku umenifurahisha kama leo. Yaani wamekugeuza wewe ndo kiki yao. Wajinga sana hao.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.